Ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe wa kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitu ambacho tumekaa hapa tukaanza nacho tukasema, katika mwongozo wa mipango tunaangazia namna ya kuweka mipango. Tumesema mipango ni nini, kweli za mipango, lakini tunaangazia kipengele cha tatu sasa, namna ambavyo mtu anaweza akaweka mipango. Ni kwa namna gani mtu anaweza akaweka kwenye huduma kama majaribio. Watu wanafanya vitu lakini tayari wana option ya pili. Anafanya kitu A lakini ana mbinu nyingine ya kitu B, ya kwamba ngoja niingie kwenye huduma, ikionekana haieleweki ninaweza nikaenda kuanzisha biashara. Ngoja niingie kwenye huduma, nikiona haieleweki naweza nikarudi shule kwenda kusoma. Kwa hiyo kuna mtu anaingia kwenye huduma kama part time, anaingia kufanya kwa muda mfupi, lakini wakati anaingia kufanya kwa muda mfupi anafanya kana kwamba ni kwa muda mrefu. Yeye mwenyewe haja specify, hajasema kwamba hii kitu ninaifanya kwa muda fulani, baada ya muda fulani nitaachana na hiki kitu, nitaenda kufanya kitu kingine. Kwa tukasema kukaa chini, tafsiri yake ni tendo au ni maana ya mtu kukaa na kuona upana wa kile kitu ambacho anaingia kukifanya, scope, limitations, ukomo. Nitaenda na hiki kitu kwa ukubwa gani, kwa upana gani? Kwa sababu ukishaanza kupanga mipango, unaweza ukawa unapanga vitu vidogo vidogo, kumbe kile kitu ni kikubwa. Unaweza ukawa unapanga vitu vikubwa vikubwa, kumbe kile kitu ni kidogo. Lakini tendo la mtu kujua mwongozo wa mipango ya kwamba lazima kabla sijaanza hivi vitu, lazima nikae chini, lazima nitathmini upana wa hiki kitu ambacho ninaingia kukifanya, upana wa hii huduma ambayo nimeingia kuifanya. Kwa hiyo watu wakishakaa wakaona ule upana, na hasa upana unaonyeshwa na maono, kwa sababu tumesema pana kusudi, pana maono, alafu pana mipango. Kwa hiyo upana unaonyeshwa na maono. Kwa mtu tunaposema akae chini, anakaa chini kuiangalia yale maono, kile kitu ambacho anakitarajia mbele yake, ile picha anayoiona, ile taswira ambayo anayo kichwani mwake kwamba hii huduma inaenda pale, ili kanisa linaelekea pale, hii mission ambayo nimeianzisha inaenda kule. Sasa umbali ule ndio ambao mtu anakaa chini anaanza kuubainisha, kufahamu kwa upana, kwa undani na kwa kina. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele namba 2 katika mwongozo wa mipango, baada ya mtu kuwa amekaa chini akaona kile kitu anachoenda kukifanya kwa kina, kwa upana, kipengele namba 2 kinaitwa lazima huyu mtu atumie akili yake ipasavyo. Matumizi ya akili. Matumizi ya akili.
Matumizi ya akili. Wakorinto wa kwanza, nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nitasoma mstari mmoja wa 34. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 anasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye sisi sote tunaafikiana ni miongoni mwa mitume ambao wamefanikiwa sana sana. Katika hiyo Biblia ya vitabu 66 ameandika vitabu 13. Katika hivyo vitabu 66, mtu ambaye alifanya vitu vikubwa sana sana, na Biblia inatupa vielelezo na reference pia. Huyu Paulo mtume ndiye anayetufundisha kitu, anasema tumieni akili kama ipasavyo. Tunapoanza kujifunza mwongozo wa mipango au namna ya kuweka mipango, lazima tujifunze kutumia akili zetu. Lazima tujifunze kutumia ufahamu tulionao. Tukijifunza akili, matumizi ya akili maana yake ni nini? Kutumia akili maana yake ni nini? Kutumia akili maana yake ni kufanya vitu kwa ufahamu, kufanya vitu kwa uelewa, kukaa chini na kuweka mipango ukiwa na akili timamu, ukiwa na ufahamu uliotimia, kwamba unapokaa chini unasema nitafanya hiki ili kutimiza maono. Lazima akili yako iwe na uwezo wa kuona na kujua ya kwamba kweli nikifanya hiki nitafikia kile pale. Isije ikawa kwamba ni biashara tu ya mtu kukaa chini na kusema nitafanya hiki, tafanya na hiki, tafanya na hiki, tafanya na hiki. Kuto kutumia akili ipasavyo kunaweza kukaibua mipango ambayo haimfikishi mtu kwenye maono. Mtu ana maono makubwa, anataka kwenda mbali, kuna mahali fulani anaelekea, lakini mipango aliyoipanga haimfikishi kwenye yale maono. Sasa kama huyu mtu hajatumia akili kama ipasavyo, manake atakuwa anatuambia tu mipango. Vipi ili kanisa lako linaelekea wapi? Hii huduma yako inaelekea wapi? Unataka kufanya vitu gani ili kukuza kanisa? Unafanya vitu gani? Anatuletea mipango ambayo unaiona kabisa hata kama ile mipango ikitekelezeka haimfikishi kwenye maono. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu. Huwa tukianza kufanya mambo yetu binafsi, tukianza kupangilia mambo yetu binafsi, huwa unaona namna ambavyo watu wanaweza wakatumia akili. Yaani unaweza kabisa unaona mtu anaweza akatumia akili yake ya kwamba nikienda kujumua bidhaa mara fulani kwa gharama fulani, nikaenda kuuza sehemu fulani kwa gharama fulani, nitapata faida kiasi fulani. Tukija kwenye mambo yetu ya kibinadamu, tuna uwezo wa kutumia akili zetu. Mtu ana uwezo wa kukaa chini akasema, ili nijenge nyumba inabidi nitafute uwanja mara fulani. Anaona kabisa sina hela za kutosha, sina hela za kutosha, kwa hiyo siwezi kununua uwanja sehemu fulani kwa sababu kule viwanja vinauzwa bei kubwa. Kwa hiyo anatafuta viwanja au uwanja sehemu ambayo bei sio kubwa. Lakini kwa bahati mbaya huwa yakija mambo ya Mungu, watu huwa hawataki kutumia akili zao. Watu huwa hawapendi kutumia fahamu zao. Wanasema neema ya Bwana inatosha, neema ya Bwana inatosha. Kwa hiyo wote wanakaa wanasubiria neema ya Bwana. Kwa huyu anakaa anamsubiria Mungu afanye. Mungu anakaa anamsubiria mwanadamu afanye, na mwanadamu pia anakaa anamsubiria Mungu afanye. Kwa hiyo mwishoni hakuna kinachofanyika, kwa sababu Mungu anamsubiri mtu na mtu anamsubiri Mungu.
Na watu hawa ambao wanasema wameokoka, watumishi wa Mungu, wachungaji, wao wanachokifanya wanaomba Mungu. Kwa kila kitu wao wanakiombea. Hawana mipango walionayo ya kuikuza ile huduma. Hawana mipango walionayo ya kutoka pale walipokwenda sehemu nyingine. Lakini wana maombi mengi ya kuomba Mungu awatoe pale walipo awapeleke sehemu nyingine. Kwa kila mtu yuko bize kuomba Mungu ampeleke sehemu nyingine. Hapana mtu ambaye yuko bize kuweka mipango ya kutoka pale alipo aende sehemu nyingine. Kwa kila ukiamka asubuhi mtu ana maombi siku 7, siku 20, mwaka mmoja, miaka 6. Lakini hasa Mungu akimuuliza, haya maombi unayoomba, unaomba nifanikishe kitu gani? Yaani huu bize ulionao kwenye maombi siku 7, siku 21, siku 360, unaomba ili nifanikishe nini? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu. Matumizi ya akili. Niko kwenye kipengele kinasema ili kuweka mipango sahihi lazima mtu ajifunze kutumia akili yake. Tunapokuja kwa Mungu, watu wa Mungu, Mungu si Mungu ambaye amekosa watu wasomi anaanza kuchagua wasiosoma. Mungu si mtu ambaye amekosa watu wa kutumia. Na hasa ukienda kwenye kusoma mitume 12 wa Yesu. Nasema matumizi ya akili. Mitume 12 wa Yesu. Anaenda kwa Mathayo akijua kama Mathayo ana akili za kukusanya kodi na kuendesha serikali ya Kirumi hapa. Maanake nikimuingiza katika ufalme wangu ana uwezo wa kukusanya kodi, serikali yangu ya kifalme ikaenda mbele. Anatafuta watu kama Luka aliye na elimu katika utabibu, daktari. Anatafuta watu kama kina Paulo ambao wana elimu katika Torati, wamebobea katika masuala ya Torati. Au akina Petro ni wavuvi wa samaki, anasema sasa utakuwa uvui samaki, utakuwa unavua watu. Anachagua watu wenye akili timamu. Hata sisi unaona tumeitwa kumtumikia Mungu HHS, tunazo akili timamu. Tumepata nafasi ya kwenda shule tukasoma. Tumepata nafasi ya kwenda vyuo tukasoma. Lakini ikija zamu ya kazi ya Mungu, sehemu kubwa ya watu huwa wanazichukua akili zao wanazificha kwenye box. Anachukua ufahamu wake, anamtumikia Mungu kana kwamba hana akili. Yaani unapomuuliza maswali ukiwa na hasira, unaweza hata ukampiga vibaya. Kwa nini hiki hakijafanyika hivi? Tunamngoja Bwana. Hapa ni nini kinaendelea? Tunaendelea na maombi. Kuna vitu ambavyo vinapaswa kufanyika kwa mikono, lakini yeye anafanya maombi. Kuna vitu ambavyo vinapaswa kuombewa, yeye haombi, anafanya kwa mikono. Kuna vitu ambavyo huyu mtu kabisa ukimtazama ukamwangalia ukasema hivi ni kweli, kama angekuwa na nyumba yake asingeifagia, angefanya maombi, Mungu hajafanya usafi. Angekuwa na nyumba yake angeifagia, lakini kwa sababu ni nyumba ya Mungu anaomba Mungu alete watu wa kuja kufagia pale. Bwana inua watu wa kufagia nyumba hii. Bwana inua watu wa kufanya kitu fulani. Bwana inua watu wa kufanya kitu fulani. Je, wewe ambaye uliopo hapo unafanya kitu gani? Matumizi ya akili. Tukianza kuzungumza mipango yenye ufanisi, mwongozo wa mipango, lazima mtu akae chini ajifunze kutumia ufahamu wake, ajifunze kutumia akili zake, ya kwamba kama Bwana umenipa akili, ninaweza nikajua hiki ni chema nikakifanya, hiki sio chema nikakiacha. Kwa hiyo hata katika nyumba yako pia ninaweza kujua hiki ni chema nikakifanya, hiki sio chema nisikifanye. Huyu mtu akikaa hapa hii kazi itafanyika vizuri. Huyu mtu akikaa hapa hii kazi haitafanyika vizuri. Hayo ni matumizi ya akili ambayo Biblia inasema tumieni akili yenu ipasavyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Peleleze ile nchi tunayoiendea, mkaone wale watu wanaokaa katika ile nchi, alafu mtuletee taarifa. Kwa nini asimuulize Mungu vile vitu? Kwa Kwa nini Musa asikae na Mungu amwambie hivi, Mungu ninaomba uniletee taarifa ya Waamori na Wakanaani na Wahiti ambao wanakaa katika ile nchi? Lakini Musa anachukua hatua, anachagua watu 12, anawatuma, wanaenda wanaleta taarifa. Joshua anachagua wapelelezi 12, anasema nendeni mkapeleleze Yeriko. Tunataka kuiteka Yeriko. Ni kwa namna gani tunaweza tukateka Yeriko? Anachagua watu wawili, anasema nendeni mkaipeleleze Yeriko. Matumizi ya akili. Kuna zamu ya Mungu, kuna nafasi ya Mungu, lakini kuna nafasi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nitashindwa kutumia akili yangu ipasavyo, huduma niliyopewa itakwamia mara fulani. Kile kitu ambacho Mungu amewekeza, maono makubwa nilionayo, nataka kuwa mtu fulani, nataka kujenga kanisa kubwa, nataka kuwa na huduma ya kimataifa, nataka kuwa na huduma ambayo inagusa kila eneo la maisha ya watu. Usipotumia akili yako vizuri, hayo yote yatabaki kuwa maono. Mpaka siku unakufa, unaingia kaburini, utakuta hujafanikisha chochote. Na watu watakuuliza, na Mungu atakuuliza, ulikusudia kufanya nini? Mbona hujafanya? Utasema nilikuwa ninaomba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni muombaji mzuri. Hao watumishi wa Mungu tunao, na hao ni wengi kabisa hapa duniani. Wanataka waliplesi kazi ya Mungu, akili zao wanazibadilisha na maombi. Biblia inasema asiyefanya kazi asile, yeye anaomba ili hale. Kwa hiyo yuko busy, Bwana gusa kushoto, gusa kulia, tikisa huku, tikisa mashariki, watu waniletee mkate. Aha, wakuletee mkate. Bwana amesema atabariki kazi ya mikono yako. Wewe unafanya kazi gani ili Mungu aibariki? Hauna kazi unayofanya, maanake Mungu hana kitu cha kubariki. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukachukua maombi ukayabadilisha na akili zako. Kwa vitu vya kuvifanya ukawa haufanyi, unaenda kwenye maombi. Kila tukikuuliza unasema niko kwenye maombi, nina miaka 3 hapa ya maombi, nataka Bwana afanye njia mahali pasipo na njia. Kuna zamu ya maombi, kuna zamu ya kupiga maji. Usipopiga maji, ukimaliza maombi inabidi upige maji, bahari igawanyike, watu waende katika nchi kavu. Usipopiga maji, maana yake utamaliza maombi, bahari bado haitagawanyika. Unaweza ukatathmini kwenye eneo unalochunga. Mtu wa Mungu hapa anachunga Shinyanga, mtu wa Mungu hapa anachunga Pwani, mtu wa Mungu anachunga Mbeya, mtu wa Mungu hapa anachunga Morogoro, mtu wa Mungu anachunga wapi kule anakochunga, yuko Rukwa, yuko Katavi. Lakini ile jamii yote inayomzunguka pale haijui hata kidogo, haijui hata kidogo. Hata akiingia kwenye maombi, wale watu wa pale hawajui. Anamwomba Mungu amfunulie wale watu. Lakini Musa hakuomba afunuliwe wale watu. Mungu alituma wapelelezi. Musa alituma wapelelezi. Wapelelezi walipofika wakaleta habari, yale majitu ni makubwa, tulipoyaona tukajiona kama panzi. Alipotoka Yoshua akatuma wapelelezi wawili, wakaleta taarifa, Yeriko imeyeyuka kwa ajili yetu, twendeni tutaiteka. Mtu wa Mungu, usipojifunza kutumia akili ipasavyo, ukakaa chini ukatumia ufahamu wako, akili zako, utaendelea kuwa na maono makubwa yasiyotimia, utaendelea kuwa na mipango isiyotekelezeka. Kwa nini? Haujaruhusu akili yako ifanye kazi, haujaruhusu ufahamu, uelewa, akili alizokupa Mungu. Angalia kitu Mungu alichofanya kwa ajili yako. Kabla Mungu hajakuita, amekupa platform ya kwenda shule kusoma. Kabla Mungu hajakuita, amekupa nafasi ya kwenda shule. Umesoma shule ya msingi, umesoma sekondari, umesoma form 6, umeenda mpaka chuo.
Mungu alikuwa anakufundisha kitu gani? Alikuwa anakupitisha kwenye mazingira. Ulikuwa umeokoka ndio, ulikuwa haufaulu kwa maombi, ulikuwa unasoma. Kwa nini leo ikija zamu ya Mungu unataka uiombee tu ifanikiwe kazi ya Mungu? Hautaki kufanya. Ulivyokuwa na biashara zako, ulikuwa unaamka asubuhi unaenda kufungua duka lako. Kwa nini leo usiamka asubuhi uende kulifungua kanisa, alafu utangaze mission maalum ya kwamba wiki nzima kuna mission hapa kwenye kanisa la HHS hapa, pana mission hapa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Leta wagonjwa, leta waliofungwa, leta waliowetu, watu wa kila shida, walete hapa. Kukosa matumizi ya akili, tunafika sehemu sasa tunakuwa na kanisa la kidini, tunatengeneza HHS ya kidini. Ina mission, Jumatano pana ibada, Ijumaa pana ibada, Jumapili pana ibada. Siku zingine zote kanisa limefungwa, hakuna kitu kinachoendelea pale. Kwa nini? Na sisi tunatengeneza dini. Mungu ametuita tulete uamsho, tunaleta dini tena mpya. Hatuna kitu special. Kwa nini hatuna kitu special? Yule mtu aliye pale hajatumia akili. Watu wa hapa, nikianzisha ibada saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku nitawapata. Lakini mtu amekariri ibada saa 9 mpaka saa 12 jioni. Kuna sehemu ukiweka ibada saa 9 mpaka saa 12 jioni watu wanakuja. Kuna sehemu ukiweka ibada saa 1 jioni mpaka saa 4 watu wanakuja. Kuna sehemu ukiweka ibada saa 6 usiku mpaka saa 11 asubuhi watu wanakuja. Ile inahusisha kutumia akili ya kwamba hapa mahali niweke ibada kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 9 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tegemea akili zako, ukaacha maombi, ukaacha kusoma neno, ukasema Baba ametufundisha kutumia akili. Biblia inasema tumieni akili yenu ipasavyo, lakini Mithali anasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Usizitegemee akili zako. Kwa Biblia imetukataza kutegemea akili, ila imeturuhusu kutumia akili. Matumizi ya akili, watu wa Mungu, yanahusisha nini? Matumizi ya akili yanahusisha makusanyiko ya taarifa. Alichokuwa anakifanya Musa, alikuwa anaenda kukusanya taarifa kule Kanaani. Alichokuwa anakifanya Yoshua, alikuwa anaenda kukusanya taarifa kule Yeriko. Angalia, tukisema mipango, mwongozo wa mipango, tumia akili kama ipasavyo, maana yake lazima uwe na taarifa za kutosha. You need to have enough information on what you are doing. Unafanya kitu gani? Unahitaji kuwa na taarifa za kujitosheleza. Enough informations. You have to gather enough informations. Taarifa za kutosha, taarifa sahihi. Sisi hapa tumepata nafasi ya kujifunza ujasiriamali. Tumepata nafasi ya kujifunza ujasiriamali. Wengi wetu hapa mnaonisikiliza, wakati tunasoma shule za sekondari, shule za tukiwa vyuo, tulikuwa tunajifunza entrepreneurship, ujasiriamali. Tulikuwa tunaandaa kitu kinaitwa market plan, business plan. Kama ni biashara, tulikuwa na kitu kinaitwa business plan. Mtu anaandaa business plan. Kwenye business plan anaangalia nitafanya biashara gani, nitaifanyia sehemu gani, wateja wangu watakuwa akina nani. Na tulikuwa tukishajifunza vile, tunaweza tukatoka tukaenda sehemu tukaanzisha biashara kwa kubezi kwenye ile theory tulionayo, kwenye nadharia tulionayo, tukaja tukaanzisha biashara, afu baada ya muda fulani tukawa watu tuliofanikiwa sana kwenye biashara. Tulikuwa tunakusanya taarifa, nitakuwa ninajumua wapi bidhaa, nitakuwa ninajumlisha wapi, wateja wangu ni wakina nani, wateja wangu wanataka bidhaa saa ngapi. Kama mtu akianzisha biashara ya mgahawa, natoa mfano, kama mtu anaanzisha biashara ya mgahawa, chai inaiva saa 6. Kuna sehemu anakunywa chai saa 6, kuna sehemu anakunywa chai saa 1 asubuhi. Ikifika saa 4, saa 5 anaanza kula ugali. Kwa huyu mtu asiposoma wateja wake atakuwa anaivisha chai muda watu kula ugali.
Alafu atatuambia chai hapa mahali chai haitoki. Chai inatoka lakini inakuwa tayari muda ambao sio wa chai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biashara haitoki. Huyu anayeniambia hapa mahali biashara haitoki anauza maparachichi. Watu wa pale hawahitaji maparachichi, wanahitaji machungwa. Hajatafuta taarifa za kutosha ya kwamba watu wa hapa hawatumiagi maparachichi. Watu hapa wanatumia machungwa. Watu hapa hawatumii machungwa. Watu hapa huwa wanatumia machenza. Watu hapa wanatumia maembe. Hii kitu, hii ofisi ninayoianzisha hapa, kwanza haina wateja, hakuna watu watanunua hapa. Matumizi ya akili yanahusisha kukusanya taarifa za kutosha. Lazima uwe na uwezo kiakili wa kujikusanyia taarifa za kutosha, taarifa sahihi, sio tu ajenda ya taarifa za kutosha. Wako watu wana taarifa za kutosha zisizo sahihi. Amekaa chini, amejifunza uongo na amegraduate katika uongo. Amekaa chini, amejifunza usengenyaji, amefuzu, amehitimu katika usengenyaji. Kwa hiyo tunamuona kama ni mtu sahihi, lakini vitu alivyonavyo kwenye usahihi sio vitu sahihi. Kwa nikikaa hapa nafundisha matumizi ya akili, ni lazima mtu mmoja ajue nitatumia akili zangu kupata maarifa kwenye huduma. Nitumie akili zangu kujifunza ninawezaje kuendesha hii huduma. Na nawezaje kuwaweka watu kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, shauku yangu nimalize hili somo leo. Yesu tu anisaidie nimalize. Na nisipomaliza nitawaacha hewani ili nipate nafasi ya kurukia somo lingine. Matumizi ya akili. Yaani kanisani nakaa hapa na kufundisha. Nakaa hapa na kufundisha. Ninaweza nikaja nikakaa kanisani kwako. Nikachunga, baada ya miezi mitatu nikatoa mchungaji katikati ya washirika ulionao. Katikati ya washirika ulionao, sio kama naleta mshirika mpya. Katikati ya washirika ulionao nikiwachunga kwa miezi mitatu nikaibua mchungaji pale katikati. Lakini wewe umewachunga kwa miaka miwili haujaibua hata shemasi mle ndani. Kila siku ulikuwa unasema hawawezi, hawawezi, hawajui, hawajui. Wakati Mungu amekuamini uwawezeshe, uwajulishe. Wewe kila ukiwatazama unasema hawajui, hawawezi. Yaani aliyepewa nafasi ya kumtengeneza mtu anasema huyu mtu, yaani Mungu amesema hivi, kaa hapa mtengeneze huyu mtu awe mtu fulani. Alafu umekazana kusema huyu hawezi kuwa mtu fulani. We mwenyewe. Yesu Kristo asifiwe. Lazima ukusanye taarifa za kutosha ili utumie akili yako vizuri. Kusanya taarifa za kutosha kwenye eneo la uchungaji. Wewe ni mchungaji, uwe na taarifa za kutosha kwenye eneo la kichungaji. Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, uwe na taarifa za kutosha kwenye eneo la ualimu. Wewe ni mwimbaji, uwe na taarifa za kutosha kwenye eneo la uimbaji. Wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe una kitu gani unacho? Wewe ni mfanyabiashara, uwe na taarifa za kutosha. Wenzako wanajumua wapi? Kwa sababu umekazana, unajumua bidhaa kwa bei kubwa, unakuja unapata hasara huko. Kumbe kuna soko fulani watu wanajumua bidhaa kwa bei ya chini, wakija kujumlisha huko wanapata faida. Ila wewe shida yako hujapata taarifa za kutosha. Kwa unaamka tu unaanza biashara, unaamka tu unaanzisha ibada. Sasa hiyo kukosa taarifa za kutosha itatusababisha tuwe wanadini. The Holiness and Holy Spirit Church itakuwa wanadini. Utakuwa unafika kanisani Jumatatu kumefungwa, Jumanne kumefungwa, Jumatano kumefunguliwa, Alhamisi kumefungwa, Ijumaa pamefunguliwa saa 9 mpaka saa 12, na mchungaji yuko smart. Mimi siku za ibada ukija huwezi kunikosa pale. Huwezi kunikosa pale. Saa 12 ibada imeisha.
Kumbe pana watu wanafanya kazi pale mahali ulipo, pana watu wanafanya kazi, wanatoka kazini saa 12. Ukianzisha tu ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 3, kuna washirika unawapata. Ukianzisha tu maombi ya asubuhi, kukawa na morning glory asubuhi, kuna watu unaanza kuwakuta wanakuja kwenye ibada, wanakuja kwa kuibia kana kwamba wanaogopa wasije wakatengwa na dini zao. Wanawahi saa 11 asubuhi wapo, saa 12:30 wanatoka, hakuna anayewaona. Baada ya miezi miwili wanasema kuanzia leo nitakuwa nasali hapo. Ulipotumia akili vizuri ukawawini watu fulani, wakaanza kujiunga na kanisa unalochunga. Matumizi ya akili, mwongozo wa mipango. Hautafanikisha mipango yako, hautakuwa na mipango mizuri kama una limit ya akili zako, kama umeubana ufahamu wako. We unasema tu maombi, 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 tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi, tunamwamini Bwana atafanya, tunamwamini Bwana atafanya. Achana na hizo habari, achana na hizo habari. Ije zamu, ije nafasi ambayo utakaa chini useme Bwana atafanya fanyaje. Ije zamu ambayo utakuwa na programs kanisani, utakuwa na mipango kanisani, utakuwa na maombi na maombezi kanisani, ambayo watu wote wanaozunguka lile eneo ulipo watasema kinachoendelea katika lile kanisa hakijawahi kutokea kwenye makanisa yote yaliyoko hapo. Ni pale tu, hivi vitu vinafanyika pale tu. Sasa mtu wa Mungu anasubiri Mungu amfunulie. Kuna siku hautapata mafunuo, lakini akili yako ikifanya kazi vizuri, ukatumia akili ipasavyo, Bwana Yesu atakufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Namba mwongozo wa mipango. Namba 3, hesabu gharama. Namba 3, hesabu gharama. Ninarudi Luka Mtakatifu 14. Nilikuwa Luka Mtakatifu sura 14 mstari wa 28. Narudia tena kusoma. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Namba 1 nimesema kuketi. Namba 2 nimesema kutumia akili ipasavyo. Ipasavyo. Ninatamani ningeendelea kusisitiza eneo la kutumia akili ipasavyo. Mtu wa Mungu, usiwe mvivu wa kufikiri. Usiwe mvivu wa kufikiri. Yaani pana watu akili zao zimelemaa, akili zao zimedumaa, hataki kujiumiza, hataki kujishughulisha. Yaani akiwaza kidogo anasema nisije nikaumiza kichwa changu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo aumize kichwa chake, cha kwako kiwe salama, Roho Mtakatifu aumize cha kwake. Baada ya kutumia akili, Biblia inasema hivi, hesabu gharama. Hesabu gharama. Angalia, umetumia akili yako vizuri. Tayari kwenye kutumia akili vizuri kuna kuleta kwenye kipengele cha 3, unaanza kujua ni kitu gani ninacho, ni kitu gani sina. Katika eneo la kuhesabu gharama, katika eneo la kuhesabu gharama, maana yake mtu anafanya tathmini, anafanya tathmini, self evaluation, self examination. Mtu anajikagua mwenyewe. Mimi ninataka kujenga mnara. Kesi yetu iko kwenye ujenzi wa mnara. Mpaka hivi tunavyozungumza, kesi yetu iko kwenye ujenzi wa mnara. Kesi yetu iko kwenye kupigana vita. Mnara wetu tunajenga unaitwa The Holiness and Holy Spirit Church. Huo ndo mnara. Kuna mnara unaitwa The Holiness and Holy Spirit Church Itende. Kuna mnara unaitwa The Holiness and Holy Spirit Church Pwani. Kuna mnara unaitwa The Holiness and Holy Spirit Church Shinyanga. Ule ni mnara unajengwa. Sasa kama mnara unajengwa, Biblia inasema hivi, au ni nani kwenu ambaye anaamka asubuhi anaanza kujenga mnara hajahesabu gharama? Kwenye kuhesabu gharama, mtu anajitathmini, mtu anajikagua, mtu anajiangalia kwa kina, kwa undani. Uwezo wangu ni upi? Udhaifu wangu ni upi? Mimi niko imara kwenye maeneo gani? Mimi niko wiki kwenye maeneo gani?
Ni kitu gani kikifanyika katika maisha yangu kinaniinua? Ni kitu gani kikifanyika kinanishusha? Huyu mtu amekaa chini, anahesabu gharama, anafanya kitu kinaitwa self evaluation. Tunataka kujenga, hatujaanza ujenzi bado. The Holiness and Holy Spirit Church iko bado kabisa kwenye foundation, hatujaanza hata kuchimba mashimo. Yaani ndo kwanza tuko hapa tumekaa na ramani hapa, tunaikagua kagua ramani kama sisi ni fundi wa jenzi. Tunakagua ramani. Yaani tunajaribu kuangalia, oh, hapa kumbe patakuwa na ukuta eh. Kumbe hapa patakuwa na nguzo eh. Kumbe hapa patakuwa na taa eh. Kumbe hapa patakuwa na shimo eh. Hatujaanza ujenzi bado. Sasa angalia, kama tujaanza ujenzi, tunaanza kufanya kitu kinaitwa self evaluation. Kwenye self evaluation tunahesabu gharama. Mtu amekaa chini anayarejea maono aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Narudia kusoma. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kuna kitu hapa ninaendelea nacho kinasema kuhesabu gharama. Kuhesabu gharama, kipengele cha tatu. Ninataka, kuna maono ninayo sasa na ninajievaluate. Niko kwenye kupanga mipango. Kwenye kupanga mipango kunahusisha kuhesabu gharama. Gharama gani nitaingia ili kutimiza hayo maono? Ili hayo maono yatimie, nitalipa kitu gani? Kuna siku nitalipa kudharauliwa. Kuna siku nitalipa kulala na njaa. Kuna siku nitalipa kufunga na kusali mwaka mzima. Kuhesabu gharama. Nitawekeza nini hapa ili hiki kitu kije kwenye uhalisia? Nitawekeza nini? Kuna siku nitakapojaribu kusimama na kuinuka, watu wanasema huyu ni Freemason. Nitakapoponya wagonjwa, nitakapofungua waliofungwa, nitakapoacha huru waliosetwa, watu watanisema vibaya. Kama sijahesabu gharama toka mwanzo, nitaanza kujitetea kwao. Jamani, mimi mniwie tu razi. Mimi ninamcha Mungu jamani, mimi hata sio Freemason. Mimi tu mniwie razi. Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wasipohesabu gharama, kuna mahali tunaenda sasa hivi. Kuna mahali fulani tunaelekea. Katikati ya safari kuna mmoja utasikia anasema, mimi sikutarajia haya. Mimi sikutarajia hili. Ni mchungaji, ni mama mchungaji, ni baba mchungaji, ni baba askofu. Utasikia sikutarajia hili. The easiest language anatuambia, wala mimi sikuhesabu gharama wakati nakuja huku. Hiyo ndo lugha anayosema. Sikutarajia kama nitalala na njaa, sikutarajia kama nitadharauliwa, sikutarajia kama wazazi wangu watanitenga. Mimi nilijua nikiingia kwenye huduma baba na mama watakuwa upande wangu. Mimi nilijua nikiingia kwenye huduma, nikishaanza kuponya wagonjwa, Watanzania wote wakipita kwenye comment box watakuwa wanasema huyu ndiye mpakwa mafuta wa Bwana, huyu ndiye mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini baada ya kuanza kutenda miujiza, Watanzania wote wakiingilia kwenye comment box wanasema shetani ametokea huko pwani. Usipohesabu gharama, hii kazi hautaifikisha mbali. Usipoona ya kwamba pana machungu, pana machungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Siku moja Yesu akaja anaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi muombe.
Wakati Yesu anazaliwa, hii kitu kwenye kutimiza maono, kwenye mipango, ni kufundishe kitu. Usipokuwa na tabia ya kuhesabu gharama, usipokuwa na moyo wa kuhesabu gharama, kuna mahali tunakwenda ambapo kwa sababu wewe hutarajii hayo, hautegemei hayo, utavunjika moyo siku sio nyingi. Utakata tamaa siku sio nyingi. Yesu akawaambia wote, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Ajikane mwenyewe. Biblia ya Kiingereza inasema he must forget himself. If anyone wants to follow me, he must forget himself or herself. Kwa hiyo kujikana, Biblia ya Kiingereza inasema kujisahau, kujisahau. Manake kuna zamu tukihesabu gharama, na sisi tunahitaji kuvaa vizuri kama wenzetu. Lakini kwa sababu ya mipango tunaacha kuvaa vizuri, tunaenda kununua viti vya kuweka kanisani. Na sisi tunahitaji kujenga nyumba kama wenzetu, na sisi tunahitaji kuwa na magari mazuri kama wenzetu. Lakini kwa sababu ya mipango, tulipojitathmini, tulipojievaluate, tulipojikagua, tukasema hivi, hii elimu niliyopata inatosha, ngoja nikamtumikie Mungu. Lakini usipohesabu gharama, unaweza ukalitelekeza kanisa ukaenda kufanya biashara mara fulani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.